Ndiyo bana.
Mheshimiwa Spika, nimesimama na mimi kwa kanuni ya 76 kuomba mwongozo wako kuhusiana na majibu ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara juu ya swala zima la Kariakoo. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimekubaliana na majibu yake, lakini kiufupi ni kwamba mpaka sasa hayo maongezi yanayoyasema ni kwamba baina ya wafanyabiashara na serikali wamekubaliana mpaka Alhamisi ndio watakapopata majibu sahihi, na wafanyabiashara wameamua kutofungua biashara zao mpaka wapate majibu sahihi kutoka serikalini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba uhakika zaidi wa serikali, nini kinachoendelea. Na anaposema kwamba maduka yamefunguliwa Kariakoo, Mheshimiwa Spika, hakuna duka lolote lililofunguliwa Kariakoo. Ukifungua duka Kariakoo, wewe wamesema ni halali yako. Na ninazungumza hili kwa uhakika kwa sababu kuna watu ambao wananihusu wako hapo Kariakoo na wananipa taarifa ya kinachoendelea Kariakoo, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunaomba serikali iseme, itoe kauli ili wafanyabiashara waendelee kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, hebu nisaidie kwa sababu hapa tutakapokuwa tunajadili mwishoni, maana yake bunge litafanya maamuzi yatakayoelekezwa serikalini. Ndio maana naiuliza serikali, soko la Kariakoo wafanyabiashara wako sokoni ama hawapo? Naiuliza serikali. Sasa mkijibu kwa namna hiyo siwezi kuwasikiliza upande mmoja. Lazima tunapofanya maamuzi kama bunge tuwe na taarifa. Mheshimiwa Waziri, biashara Kariakoo inaendelea au haiendelei ama inasubiri mazungumzo ya leo?
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa fursa hii tena. Kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiongoza timu ya serikali wako kwenye kikao na wafanyabiashara kwa ajili ya mgogoro huu unaoendelea ndani ya Kariakoo, na wapo kama nilivyosema, wapo wafanyabiashara waliotumia uhuru wao kufungua maduka na wapo waliotumia uhuru wao kufunga maduka. Ni demokrasia, hakuna mtu anayelazimishwa kufanya jambo. Kwa serikali tunachokijua, tuko kwenye majadiliano na wafanyabiashara na ndiyo jambo tulilonalo kwa sasa. Kama tuna taarifa nyingine, Mheshimiwa Spika, tutaileta ndani ya bunge lako tukufu.
Naona mwenye hoja amesimama. Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, juzi tulikuwa ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuzindua Tanzania ya kidijitali. Sisi wabunge tuko hapa, tuna simu, tuna kila kitu, tuna access ya taarifa. Hatuwezi watu kama bunge tukajidai hatuoni kinachoendelea Kariakoo na hatuna taarifa. Uhalisia, Mheshimiwa Spika, RC wa Dar es Salaam ameenda Kariakoo, majadiliano yameshindikana. Alienda na lugha ya kwamba wafanyabiashara waje Dar es Salaam wamuone waziri mkuu, na wafanyabiashara wamekataa. Kwa hiyo hakuna duka lililofunguliwa Kariakoo. Mheshimiwa Spika, sisi ni wawakilishi wa wananchi, tusiishi hapa ndani kama tumejifungia tuoni kinachoendelea nje. Naomba.
Sawa, waheshimiwa wabunge, kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, nyinyi ni kweli mnazo simu hapo, mimi sina. Na ili niweze kuliongoza bunge vizuri kwenye kufanya maamuzi lazima niwe na taarifa. Kwa sababu hiyo nipeni muda wa kupata hizo taarifa, alafu nitamrejeshea Mheshimiwa Sanga kama nilivyosema mwanzo. Siwezi kuitoa hoja kwenu wakati mimi sina taarifa. Kwa hiyo mimi nikishakuwa na hizo taarifa, watu wangu wanafuatilia kama Kariakoo biashara zinaendelea au hapana. Lakini jambo la dhahiri ni kwamba kuna changamoto. Waziri amesema kuna kikao kuashiria kwamba ipo changamoto, na pia amesema kuhusu mgogoro, manake kuna changamoto hapo. Lakini sasa ili nijue tunahitaji hatua za ziada au hizi za kawaida za serikali zitasaidia, basi lazima nipate taarifa. Kwa hiyo nipeni muda, nikishapata taarifa kama nilivyosema tangu mwanzo, jambo hili nitalileta kwenu ili tuweze kulijadili kwa mujibu wa kanuni zetu.